Hey, I go by the name Jabidii aka Shoot Satan aka Power. Na leo manze niko hapa Team Faith Fayee kama kawa representing.
Mambo Jabidii.
Niko fiti manze.
Thanks sana mazee kwa kukubali the honor.
Thanks for having me, nashukuru.
Unajua kupata nyinyi maceleb inakuanga tricky.
Si ngumu vile, ina depend. Tunataka kama imagine sisi tumeongea jana na leo ndio hiyo.
Imagine you are the most humble person I've ever seen. I'm so honored by the way.
Really? Acha nikubali.
Juu, imagine una call msee, tunaweza fanya interview na anasema tu it's okay, just come. That's
So acha nikubali, but unajua humility ni kitu yenye the moment unasema wewe ni humble then you are not, because humility ni ya maybe venye sawa umesema hivyo, then acha ni believe.
yeah. Yeah.
Okay.
So Jabidii, watu wengi wamekujua after the Odi music, but hawajui journey yako. How was the journey been?
So nasema journey yangu imekuwa very interesting because unajua apart from like mi nilikuwa na do dance, so nimegrow ya Kibera, nimezaliwa na nikagrow ya Kibera, so haijai kuwa easy kukua pale because unajua hatukuwa maybe na hiyo, hakuwa na role model ama mse unaweza kuwa wase role model wangu walikuwa wase wa mtaa. Maybe nilikuwa naenda hizi mashow za mtaa, so maybe wale watu nilikuwa na look up to ni wase nilikuwa naona maybe wakiperform kwa stage, na wengi wao nikifuatilia walikuwa maybe wana give up huko, maybe utapata msee next ako na overall anapiga mjengo ama mechanic. So tulikuwa tu tunajua hata kama naimba naona mwisho wangu iko pale, so ilikuwa very very hard, but nakumbuka tu mimi nilikuwa ule msee nilikuwa najituma, nilikuwa naenda nje kuperform, mostly nilikuwa nanyimwa show mtaani kwa unajua mtaani lazima wasee wakutambue una doing nini, so sikuwa ipatiwa maybe hiyo chance ya wasee wajue nafanyanga nini. But during this time nilikuwa na perfect art yangu, nilikuwa na nikiwa chuo naandika mistari, hata wasee wa chuo by the way wengi wao wana surprise wako uanga wako surprise ati huyu msee manze alikuwa anaimba juu. Nilikuwa tuna perfect art yangu chini ya maji nikijua ile siku maybe nitapatiwa chance ita happen. So nakumbuka ngoma yenye ilifanya sawa nijue nayo ilikuwa Shoot Satan.
Yeah.
So Odi ilimake tu ile bigger, but Shoot Satan ilikuwa ile like watu wanashangaa huyu mzee anaimba nini ati Shoot Satan, so aje. So ilikuwa, alafu pia unajua Shoot Satan nilikuwa nataka hiyo attention because ukisikia nikisema Shoot Satan pa hiyo pa tukisikianga gunshot mtaani ilikuwa ni attention, unasikia gunshot, alafu unajua pia mtaani wasa walikuwa wanapenda mali gunshot iko wanataka waende wa witness waone nini inafanyika huko.
Yeah.
So kwa akili yangu nilikuwa najua nikisema Shoot Satan pa, apart from hiyo attention nilikuwa nataka ikuje, alafu nipatie wasee word, niambie wasee kwa nini nasema hii kitu, like wasee wajue mazee kuna hii spiritual warfare ina happen huku hivi na ni serious, so wasee wajue mazee ukikuwa saved then hiyo warfare imeanza hapo na lazima ukuwe umejipanga. So Shoot Satan ndo ilikuwa breakthrough, but before hapo ilikuwa nikirelease Shoot Satan actually nilikuwa na give up juu nilikuwa nimefika mwisho. Nilikuwa group fulani ilikuwa inaitwa Genje, so big up Gudaman. Hiyo unajua sasa nikiwa mtaani nilikuwa napenda nataka msee ataniambia kitu different juu nimezoea ma role model wangu wana give up, wase wengi ni ku give up. Hata mimi mwenyewe nilikuwa naimba nikijua mwishowe nikimaliza kuimba nitafute saa job seriously do. So nilikuwa nasema nataka msee ataniambia atanionyesha different narrative juu sasa mtaani nimezoea ile. So nikatoka home nilikuwa naenda church sasa Nairobi Chapel. So unajua Nairobi Chapel tu ningeweza tembea Kanyagereli mpaka Nairobi Chapel. So tukiwa Nairobi Chapel nilikuwa na at least napata kile hope, naona marika zangu wanafanya vitu bigi bigi. At that moment mimi nilikuwa najua nikimaliza high school nioe, juu hiyo ndio ilikuwa routine ya mtaa. Ukimaliza high school oa, anza life.
Poa.
So at least hii time nimefika huko napata marika zangu wanafanya vitu bigi bigi, wengine wanafanya biashara, nikakuwa naona wasanii wana come through hizo mashow kuperform. So sikuwa ule mse wa kubega wasanii ni aje niokoleni, but nilikuwa angalia design na waona nasema nyinyi tutapata ni huko mbele. So wacha tu ni perfect hiyo art yangu.
One day.
So nakumbuka day ya kwanza kuperform sasa kwa my youth ndio nikapatana na huyo Gudaman. So Gudaman akacheki tu nikiperform, then akachukua namba yangu, alafu akanitext akaniuliza plan yako ni gani? Na unajua sasa mimi mazee msoma mtaa ukiniambia plan nashangaa unaniambia nini? So at least akani mentor kwanza, akanipeleka ikakuwa tu hiyo mentorship, akaanza kunipatia ma platform. So vitu mob zenye zilikuwa zinafanya at least feel kama naweza give up anytime, nilikuwa na perform kama the biggest platform kama Groove Party na perform, ananipatia patia mashow juu Gudaman ni big hype man. So at least hiyo akanipatia patia hizo platform. So 2017 Ikianza anza, so 2016 20, 20, like 31st ya 2016 kuingia 2017, niliperform the biggest show, hiyo group party na akina Jimmy Gait na akina Bahati.
2017.
So wadi wasa waka notice manze, umse na ndio ndo nilikuwa nakumbuka nilikuwa nisha record audio ya Shoot Satan, but sikuwa nimerelease hata ikuwa YouTube. So kuperform hivi akina DJ Mo alikuwa hapo manze, wase wakasimama kukamcheki huu ni nani, juu hii sound ni different nini nini. So alafu nilikuwa more aggressive kwa stage juu nilikuwa nataka hii kitu. So January manze inaanza, nyumba imefungwa na manze jana nimetoka kuperform the biggest show. Alafu sasa hiyo ukisha perform hivyo ilikuwa inaonekana hadi kwa TV. So naambia hata madha ni aje niokoleta hao nijazie hapa kwa manze rada ni gani wazee umepiga the biggest show na akina Jimmy Gait unatuambia ni.
Kwa TV.
So ilikuwa hard. So nakumbuka during this time keja ikifungwa, ilikuwa sasa pia nimetoka pia kuambia maybe familia yangu ni aje niokoleeni hivi na hivi juu hao mimi nilikuwa ni mzee mpaka nilitafutiwanga job majuu ndo at least ni maybe nirudi ni build home nifanye nini, lakini sasa mimi nilikata hiyo nikasema nataka pursue music. So during hii time sasa ilikuwa manze nimefika mwisho cause already Shoot Satan pia nika release audio. So hiyo January actually after perform hiyo show ndio nikaforciwa manze ni aje release audio.
Yeah.
Mimi najua sijui ku release audio. Sasa ku release audio yangu ni kutupa na WhatsApp.
Oh.
Alafu nimesha release audio. Sasa akaniambia zi bro, eka YouTube. So pia apart from wase kuipata na WhatsApp, actually hiyo ngoma ilianza kutrendia WhatsApp ndio nikaambiwa ni aje weka YouTube. So kuweka YouTube hivi, kuna producer anaitwa Trey Jewels anafanyanga video, alikuwa ametext hapo akaacha namba hapo. So during hiyo time sikuwa na simu. So juu hiyo 2017, maybe in 3 months hapo hivyo ikianza sikuwa na simu. So 3 months later ndo mimi nikamkuona hii message. So ni ile time nimeingia YouTube naambiwa, "Hey bro, manze ngoma yako inafanya fiti." So unajua ilikuwa I think 5000 views. So manze siku imagine 5000 views ilikuwa big deal. Una imagine tu watu 5,000 wameenda kuona hiyo song, ilikuwa big deal. So nikachukua namba yao msee, later on nikamcall akaniambia ni aje, tafuta nguo kama mtu nakufanyia video. Mimi pia nikiimagine nguo manze ni tricky saa hiyo. Lakini sasa uzuri best yangu anaitwa Looks Like a Video, the biggest designer dressing wa international. So nikajua niko na best yangu na nyingi tulisoma na yeye, so at least ilikuwa opportunity nimesoma na designer mbigi na at least tulikuwa tunaongea. So kumwambia ni aje bro, manze mimi niko na video shoot. Akaniambia nitumie ngoma nisikie. So kumtumia ngoma akasikia, akaona ile idea ile kofia nakwanga nimevaa hapo.
Ile by the way, hata nimetaka kuuliza hiyo.
So akanipatia hiyo kofia. Boy wangu fulani anaitwa Dave Cloth akanipatia hiyo jacket nakwanga nimevaa hapo. Alafu niliita madansa, so niliita madansa mabeste zangu. So mmoja anaitwa Jesse, anaitwa CJ. So CJ akakam na nguo, akakama amebeba manguo, akakama amebeba ma KDF na maji ya kukunywa. So wase tukafika pale manze, yani video ilikuwa successful. Nguo zenye CJ alikuwa ameleta hizo makama nguo nini ya jeshi hivi na longi, hizo ndo nikavaa na tukapiga video shoot manze, na tukaondokea hapo na tuka release song. So song ilikuwa inafanya poa, but bado unajua mimi sasa nimefungiwa keja na naishi kwa producer, na nilikuwa naishi kwa producer wangu anaitwa producer Seville. So na yeye ndo tunawork na yeye mpaka sasa hivi. So like manze ikakuwa hard, so already isha ni prove ya muziki hailipi. Nimefanya song, nimetrend, nikasema manze itakuwa ngori. So kuna time hiyo niliamua na nataka nijue. So already unajua nilikuwa nisha quit job kidogo, nilikuwa nauza viatu Adam, so nisha quit job kidogo, nikasema niaje, wacha nirudi niangalie venye nda focus, nipate do, nirudi nifungue keja. So hiyo time manze nilikuwa narudi hivyo, hiyo I think the hiyo so the same day Timeless alikuwa ameanzisha Odi Dance Challenge. So Odi Dance Challenge haikuwa idea ya song, haikuwa nini, ilikuwa tu ni watu wana dance Odi hizo kushow Kenyan dance. So mimi juu nilikuwa studio na nilikuwa nalalanga studio, nikaambia producer ni aje, wacha ni freestyle kitu kidogo about hii Odi. Juu mimi niliambiwa pia mimi nifanye challenge. Kuna boy alikuwa anaitwa Fahim alikuwa anataka kufanya hiyo challenge na ngoma ya Shoot Satan. So mimi nikamwambia badala ya kuifanya na ngoma ya Shoot Satan, sasa ni freestyle kitu inaitwa Odi, alafu ufanye nayo sasa ikuwe hiyo ndo ikuwe hiyo opportunity ya badala ya mtu afanye Odi dance na ngoma yoyote tu kuwe tu at least na ka freestyle ya Odi. So mimi nilifanya tu freestyle, alafu kesho nikaenda job. So nimefanya freestyle, kesho kwenda job, Noel akatumiwa hiyo audio wase wakidance hiyo Odi dance na ngoma inaitwa Odi dance na freestyle inaitwa Odi dance. So Noel ikambamba, akapigia boy wangu alikuwa anaitwa Ipochi juu aenda alikuwa best yake, alikuwa close. Mimi tulikuwa shapatana na Timeless hizo before, lakini mwenye alikuwa close na yeye na ako close na mimi ndio Ipochi. So Ipochi Akaambiwa ni aje, bwenda studio usikie kitu yenye Jabidii amefanya. So Aipochi akakuja studio akaambia Seville, hebu cheza kitu yenye Jabidii amefanya. Mimi sasa unajua nilikuwa nisharudi Adams na uza viatu.
Mhm.
So Timeless akasema ni aje tupatane studio. So hey, manze nasema ah, sasa wanarudisha kwa muziki na mimi nishaanza kufocus. Na actually by then hata nikiwa Adams ilikuwa challenge because unajua napimisha madam kiatu, anacheki nywele anasema ah, wewe si ndio Jabidii?
Mm. Eh.
Inabidi manze nimeruka hiyo story, nasema ai, Jabidii atafanya nini hapa hivi manze? But nasema namwambia watu wananifananishanga, so ni sawa tu.
Mm.
So mimi sasa jamii nazidi kuhustle nifungue keja. Alafu sasa ni venye nimerudi huko, so mimi ni kama tu broker, si ati niko na viatu zangu. Nirudi huko kama broker, so na broke napata do kidogo, so singeweza pata do more maybe ya kwenda kufungua keja. So ikazidi manze kuwa challenging. So shida ni the following day time sasa amesema tupatane studio, tukaenda studio.
Mhm.
So kuenda studio tukarecord sasa the full song. Sasa juu ingine ilikuwa tu freestyle ya verse, tukarecord sasa the full song. So kurecord the full song, hata Timeless hakungoja, alianza kutrendisha audio the same day, ile design ya challenge.
Mm.
Sasa ndio hiyo official song ya challenge. So mimi sasa mimi narudi job kama kawaida, ngoma ina trend, unasikia kila mahali wasee wana mtu akiscroll simu Odi dance, mtu akiscroll simu Odi dance.
Eh.
Sasa ikafika time ma road show venye sasa zinakapitanga kwa market hivyo, ma road show zikikam Odi dance, Odi dance. So inakuwa manzee mimi mwenyewe najisikiza hata siwezi ya like mpaka nasema manzee hii ni too much. Na sasa hiyo unajua unauza viatu hapa, wase wanacheza ngoma yako pale. Unauza viatu hapa, wase wameanza dance competition ya Odi kwa road show. So wase wanauza huu si ni wewe bro. Nasema manzee huu ni Jackie, huu ni Jackie B, nyinyi mjasikia vizuri.
Mm.
Juu sasa kuna time yenyewe nilikuwa nataka hiyo fame. So kwa ile ngoma ya Daddy Owen akisemanga Jackie B. So wase walikuwa wanasemanga Jabidii ni wewe, nasema huyu ni mimi.
Yeah. Uh-huh.
Lakini this time naruka huyo si mimi, nasema huyo ni Jackie B. So yani ilijua ilikuwa tough. So ikabidi imekuwa ngumu sasa, wasee wameshaja kujua manzee huyu ndo Jabidii. Na huyu msee sasa hiyo nilijua nilikuwa nimefungiwa keja, sina manguo enough, nimepara right side kwa soko, so like ikakuwa hii ni tricky. So kitu nilido, nilisema acha tu nirudi nitulie kwa studio kwanza, hii kitu niishe, cause nilikuwa frustrated manze na muziki, nimeamua kurudi job. Alafu sasa ndio hii muziki inazidi kulipuka zaidi. Juu shoot sasa nilikuwa nimesema ni nguo ni nini moja na nilikuwa nimevanga kofia, so najua sana sana wasee watanijua, ama maybe itabidi tu itafika time ninyoe niseme sasa wasee wasinijue kabisa.
Hautajulikana.
Lakini sasa ilifika imeenda beyond me. So nikirudi studio, I think ilikuwa tu the same week before Odi dance ikuwa ati Odi dance ilikuwa nilikuwa najua challenge ndio imeenda sana, si ikuwa audio juu bado tulikuwa tumetoa video. So the same week msee akanicall akaniambia ni aje, wewe ndo Jabidii, nataka una charging show pesa ngapi? Sasa unajua mimi naye sijailipwa manze, nimeanza kuimba 2007 to 2017.
We. Uh-huh.
Msee ananiambia ni aje, unacharging pesa ngapi? Na sasa juu unajua sina nguo, sina nini, nikamwambia tu ni aje 15,000 ndio nikate simu aachane na mimi.
Uh-huh.
Akaniambia haya, come kesho. Kwanza manze nikaangalia simu, huyu msee anasema nini?
Ah.
Nikam kesho. Nikamwambia haya sawa. So nikakata simu but nikajua maybe ni prank.
Mhm.
Nikaita Aipochi hapo na producer wangu nikamwambia imagine msee ananiambia naenda kunilipa 15,000 nikamshow kesho. So nikadhani akasema haya bro, hawa watu ni wa prank, so hata usijali. Lakini mimi nikasema ni aje, acha nikuwe tu prepared, wacha nioshe nguo niweke zikuwe ready just in case. So nikafua nguo, juu nilikuwa na nguo mbili, so nilikuwa lazima tu nioshe underwear.
Mhm.
So nikafua nikaeka hapo hivyo. So kesho manze kulikuwa na ka rooftop, tulikuwa tunatulianga huko juu. So tumetulia rooftop. Sasa nasema sasa bado hajakola, basi hiyo kitu kwa serious. So kucall huo madam akaniambia niache, niko kwa location, nikuje we kuja, nikimaliza hapo ukimaliza tu show kujenga pesa yako.
Mm.
Hawa sasa akaniambia oh, usiende, lakini sasa mimi nikasema so mimi mwenyewe uzuri napenda kuperform. So nikienda ikatae ni sawa, nikienda nilipo pia ni sawa. So juu mimi kitu nilikuwa napendanga hiyo time ni platform, ni perform ya wasee wabambike, na pia mimi hiyo ndio ilikuwa raha yangu.
Mm.
So tukaishia tu. So unajua tukapanda mat kwanza, mat ikatupitisha, ilikuwa KCA University.
Yeah.
Tukapanda mat ikatupitisha, tukarudi tu kwa so by the time tunafika hapo ilikuwa mavumbi nini nini, lakini tunaingia tu naona kumbe watu wananijua jua. So yani ilikuwa surprise, nashangaa mimi watu hawezi kuwa wananijua. Na huyu madam akipatiwa namba yangu aliambiwa huyu ndio biggest gospel artist right now.
Mm.
So
Mhm.
so aliambiwa huyu ndio the biggest gospel artist right now. So mi sasa hiyo sikuwa najua. So venye niliingia hivi nachikiwa, so ime create attention ya wasee, nashangaa kwani wasa wanaweza kuwa wananijua manze hivi kidogo. So ikaenda ikafika time yangu ya kuperform, nikaperform shoot tena, nikaona sana respond fiti.
So sikuwa najua hata DJ ako na Odi dance juu nilio by then nilikuwa napiga shoot setana alafu naekewa beat na freestyle kidogo. So hata sikuwa naamini ati nitaperform 5 minutes mtu anipatie hiyo pesa yote.
Mm.
So ika happen nikaperform, kumbe DJ pia alikuwa na Odi dance, akaeka Odi dance. So Odi dance ikachizisha mazee, wasa wakaingia hapo wakajibamba, ule madam pia akabambika akaona yenyewe ndo the biggest size.
Mm.
So mimi after hapo nimemaliza, naenda kusign sasa place ya kuya do.
Mhm.
Naona ati MC analipwa 1500, mimi naenda kusign 15,000.
Sasa.
Naona na huyo MC ameshinda hapa the whole day. So naona bado hii ni prank.
Mm.
So kitu ili happen, so madam alisema ni aje, haya we sign tu alafu enda pesa ikakufuata, nitakufuata, nikajua ah, already hii mazee ni prank. So senye tunatoka na maboys wangu before tufike kwa gate, simu yangu ikalia wazee. So kuangalia hivi naona ni 15,000. Hiyo ndio ilikuwa simu yangu hata na hiyo day yangu juu sikuwahi receive pesa kaa hiyo kwa M-Pesa yangu. So nikatulia kwanza kwa hiyo nikajiekelea kwanza kwa pole ile manze, juu sasa hiyo maybe unaweza anguka hata.
Mm.
Sasa nikajiekelea kwa pole, nikaambia au moyo yangu yenyewe hiyo ndio imeingia. Kwanza nikawapea wa confirm. So tulikuwa tumefurahia wote na uzuri walikuwa wanaelewa mimi nilikuwa nimefungiwa nyumba. So hiyo day I think niliwapatia thao thao, hata ndo aliniambia ni aje sisi tupatie tu thao thao, wewe enda ufungue keja.
Mm.
So hiyo day mimi nikitoka hata sikurudi studio, nilienda tu direct mpaka mtaa, nikaenda kaa nimelipa nini, so nikaingia hapo na kiburi mazee, caretaker wewe shika bana.
Wow.
Yeah, so nikaambia mazee nilikuwa nimetravel, hata hao mimi wakifunga keja, mimi nilikuwa naambia ni aje niko Mombasa, nikikaa ndasort hiyo story, kumbe niko studio.
Eh. Mm.
So at least hiyo day nienda na kiburi mazee nikalipa. Alafu madam akanitrust, so juu alikuwa anafanyanga show ya daily ya every, alikuwa anafanyanga kama every week. So hiyo wiki mazee nikakuwa napatiwa hiyo do. Mazee sikuwahi kuwa proud of music hiyo design. Na imagine within maybe a month nimepigwa kama maybe hiyo 15 times 4.
Wah. Mm.
Naona manze hii ni big deal. So yani nilikuwa natulia hivi naambia mother manze, niliambianga muziki italipa.
Ushakuwa CEO mahali.
Sasa natumia pesa yake hapo anafurahia. So manze hivyo ndo journey ilikuwa. Alafu so unajua ikakuwa nimeshatoka kwa kiatu, nimekamuku hivi na muziki ikaanza sasa kupay na ikaanza kupay ikiendanga. So nikaanza kuendanga nikijua worth, kwa unajua so by then nilianza na 15,000, nikaanza kwenda tu kujua worth, nikakuwa sana natoa muziki.
Mhm. Mm.
So after shoot Satan, Odi dance, Odi dance, Kanyagalami, after Odi dance KDF. So ikakuwa naenda tu nikilearn, but kitu poa about it ilikuwa passion na hiyo venye nilikuwa nime hiyo perfect art yangu before hata hizi vitu zingine zikam. So venye nilipata hiyo platform ilikuwa tu mimi natoa tu muziki, sikuwa hata nataka kujua. Actually vitu mob nilikuanga tu, yani mimi sikuanga ati yule na force idea ati lazima manze hii idea ikuwe trend. So nilikuwa tu nakaa tu hiyo through.
Mm.
So ndo nakumbuka, so 2017, 31st ya 2017 tukapatana na Moji.
Mhm.
Tukapatana na Moji event ya Recharge. So na actually hiyo Recharge manze hao wasee walitufanya mbaya. Hiyo time tulikuwa wabigi na hata ukiangalia show yetu ilikuwa the biggest.
Eh.
Na hiyo time manze unajua bado sijui watu vizuri. So nilipatiwa 31st kuperform, nilipatiwa thao 5. Na thao 5 unajua mimi sikuwa nakujanga kuperform peke yangu. Mimi nilikuwa nakujanga na mbogi tumejaza manze.
Mm. Na crew.
Hata ini bwana tulikuwa tukienda interview tunakuja na mbogi yani. So hiyo time manze hii mbogi ndio najuanga manze ndio angusha, but juu unajua ushapatiwa thao 5 na mimi obviously tulikuwa tunakulanga pamoja.
Mm.
So ukipatiwa thao 5 manze una imagine sasa hapa tutafanyaje?
Mm.
So hao wengine hawakunielewa, walisema tu ni aje wewe ni kama ulitucheza. But hawa sawa Richard manze ndio wanakuwa nijua. Actually shida ni tuliitwa tu show bila kuambiwa bei, bila kuambiwa nini.
Waliwafanya mbaya.
So later on tunapatiwa 5000. Tulikuwa nani aliwacall, mliongea? Ah, endeni malizana naye. So kwetu tungeweza blame anybody, lakini walitufanya mbaya.
Eh. Mhm.
So at least from hapo tukapatana na Moji. Moji kumbe alikuwa ashainisikiza before. Because unajua before wase wanijue nilikuwa na kama ngoma 50 something.
What?
Na Vimbada ilikuwa moja yao. So Vimbada nime record 2013. So na unajua sana ndio 2017. So hiyo ni kama 4 ama 5 years later.
4 years in. Mhm.
So na Moji alikuwa ashasikia Vimbada around 2014 hapo, cause kuna mse alikuwa ana try kutu manage. So sasa hiyo nikienda church sasa Nairobi Chapel, I think hiyo season ndo niliandikanga Vimbada. So nikiperform kuna mse alipendanga hiyo song na kuna reggae fulani pia nilikuwa nimedo. So huyo mse alipendanga hizo song mbili. So hizo song mbili ndo alikuwa anachezeshea mse kama Moji, anachezeshea wasee, anamwambia hey, mase kuna maboy fulani hapa hivi. So hiyo ni before hata Shoot Satan ama Odi.
Mhm.
So Moji kuna day fulani kwanza akanipigianga akiimba hiyo ngoma. Vimbada vimbada vimbada, nikashangaa huyu nani anajua hii wimbo, hiyo ngoma ni ya kitambo.
So akaniambia, "Mazee, ngoma ni mbaya bro." Ndio alikuwa sasa na huyo manager yangu anamwambia, "Unacheki jua tu kwa image," alikuwa amesikizanga tu song zangu but hatukuwa image. So day fulani ameenda picha, huyu anaitwa Brian Mondo. So Brian Mondo anajua anapiganga picha. So ameenda kwa Brian Mondo, alafu Brian Mondo akamwambia, "Ni aje, ule boy mwenye nilikuwa nakusikilizisha ngoma zake ndio huo Jabidii ana trend size." So ako like, "You know boy," akanipigia simu immediately. Akaniambia, "Manze, niko na Brayo hapa na nanishow ile song nilikuwa nasikianga ilikuwa yako." Akaniambia hiyo ngoma ni kali. So tukamalizia tu hapo. So venye tulipatananga hiyo Recharge show, ndo alikuwa ananiambia, "Bro, after Odi dance ukitoa hii song inaweza kuwa inaweza." Mi kwangu hiyo ilikuwa opinion yake. Anasema, "Hey, kwangu hii ngoma inaweza weza." Lakini sasa unajua mimi nilikuwa ule msee tuangalie mbele manze, achana na vitu za kitambo.
Yeah.
So but then nika try tu kumsikizia, nikasema, "Okay, wacha niende ni do hiyo song," but nilikuwa naenda kudua fresh because already sasa song yenyewe I think nilikuwa nao, but I think ile hata I think nilikuwa nimepoteza by then. So kuenda kitu tu nilikuwa nao ni beat. So producer tukasample naye tena beat, alafu after kusample beat ndo nika freestyle. So Moji hakuwa kwa studio day, so nika freestyle tu, but sasa juu ilikuwa ni freestyle na Moji ndo alikuwa kwa akili yangu, nikajipata nimesema Moji and Jabidii. So juu tulikuwa tunajua maybe Moji, producer alikuwa anajua Moji atatembea maybe studio one of those days. So venye alikam pia uzuri nilikuwa studio na tukamwambia niaje, tulikuwa tushafanya ile song na tukakutaja, so wewe ka verse ya pili, na hivyo ndo Moji aliweka hiyo verse na hiyo ngoma ikakaa, tukachanga hivyo studio kama like 5 months, but tulienda na demo. So Moji alikuwa akisikilizia wasee maybe anaweza release song ngapi gani, wanamwambia, "Mbona usiongee na Jabidii mrelease song, mbona usiongee na Jabidii mrelease song?" So ndo akaniambia manze ni aje tupange video. So tulifanya panga tu video haraka haraka na tukamaliza nini na tukarelease. So kurelease tena Vimbada tena ikakuja tena ikasumbua.
Hey, hiyo ilitesa, ilikuja na wave yake sasa.
So manze like journey imekuwa hivyo, but venye vitu zilifunguka ilikuwa tu easy, ilikuwa tu easy though vitu zilifunguka time na give up, but thank God ziliwaka.
Kuna time ushaipata backlash kwa music hadi ukasema mimi naachana na hii story?
So kwanza mimi manze nashukuru Mungu, maybe sijai kuwa kwa scandal ama sijai kuwa na wale mafans wale wa negativity kwa comment. So nashukuru Mungu, maybe sijui maybe, but so far wase wamekuwa ile wananipatia positive feedback. So sijaipata na mtu hata wale zile ma comment za maybe zinaweza fanya, so siwezi sema, but maybe ikifika hiyo level ndio nini. So thank God mazee, yani like saizi ni almost 4 years na sijaipatana na comment negative.
Lakini huwezi. Lakini huwezi. You're so humble for life, mazi. Mimi hata nashangaa.
Really, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
You're so humble. By the way, which is the like song yako gani ndio imefika the highest hit? Na ni views ngapi?
Unajua like hizo song kwanza siwezi zimesha cause unacheki hii place yenye Odi Dance ilifika, Vimbada ilifika, maybe ilifika hata Vimbada haijafika, but Vimbada iko na most views. Vimbada iko na 4.5 ama 4 point something hapo.
4 point, yeah.
So like but Odi Dance iko na 3 point something, but na challenges, na challenge mingi. So na Kanyagalami pia iko na ma challenge kama tatu ziko over 2 million views. The Odi Dance iko na challenge za ma 1 million views, mandani mingi 500 nini, so wewe unapata 500,000. So unapata like Odi Dance place ilifika, alafu unajua Odi Dance hadi Rihanna alifanya Odi, French Montana alifanya Odi. So effect ya Odi ilikuwa much bigger, ilikuwa worldwide.
Worldwide.
Effect ya Vimbada ilikuwa pia bigger. Shoot Satan ilikuwa, unacheki Shoot Satan, nakumbuka nikiperform Ghana, wasee walikuwa wamechizi, na hata nikienda Ghana wasee walikuwa wanajua tu Shoot Satan. So nikifika huko yani ilikuwa unasikia yule msee, hata tulikuwa na wasee kama maybe tulikuwa na kama mtu kama Tim Godfrey, but mi nilibebwa na wasee nikienda kubeba award. Yaani wasee walikuwa wanasikia Jabidii na buy award, mi nilikujiwa na unajua sasa huko niko away from home na wasee wananibeba nikienda award. So na hiyo ni effect ililetwa na Shoot Satan. So nasema hizo song, kila song ili play part yake. Ngoma kama KDF ilituingiza mashinani zaidi.
Yeah.
Kwanza Western wazee, big up kwanza Western.
Watu wetu wa Western.
Nilikuwa naenda Western wazee, wazee wanaimba KDF kushinda any other song. Yani wanaimba, yani wanapenda hiyo song. Yani hata ilikuwa hiyo day tulikuwa tumeenda so show, before show unapata mtu yeye amepita na simu anasikiza tu KDF akiendanga.
Yeah. KDF.
So venye tulikuwa tunaiperform, unajua hiyo design yenye artist saa zingine unakuanga na favorite song yako. Una perform unaona wazee ndio wana respond, but hawa respond Lakini unaweka KDF hivi unashangaa, la kwani hamjui Vimbada, kwani hamjui hizi zingine?
Ndio wanajua.
So kila song manze ili play part yake vifiti na nashukuru God yani kwa hizo songs.
Mm. So do you feel Odi dance ilikuja ikachange wave ya Kenya?
Odi dance ili play part big sana.
Mhm.
Like mi ni msee mwenye na do gospel, but wase wangu wananiambianga na wa inspire, hata mimi ushangaa, hey bro aje. Juu utapata wase wa gengeton most, hata saizi ningekuonyesha kwa message zangu, hao ndo wanakujanga kuniambia bro manze unafanya kazi fiti.
Mhm.
Bro manze unatu inspire, bro manze. So Odi dance ili change like the whole thing, yani ili change. Kama unacheki saizi ikatupatia sound kitu ya kwanza, ikatupatia dance na ikatupatia sound. So ndo sound wasa wakakuja wakaipatia name ya gengeton.
Mm.
So the good thing about me ni ile sipendangi kushinda kwa sound moja. So that's what anipata, niko hardcore Shoot Satan, niko role model huku, niko China, niko wapi.
Yeah.
So ni venye sipendangi kushinda kwa sound moja, but Odi dance ili inspire hao ma youth wa ghetto, cause unacheki hata video ya Odi dance ilikuwa, I think ilikuwa so intentional ilikuwa hivyo, cause hiyo time ilimpata na nguo mbili na hizo ndo mimi nilibeba.
Mm.
Siku kama ati sijui niende nibuy nguo mpya ama nini. I think kama kuna jacket tu nilibali ni ya Timeless ndio ilikuwa inakaa mpya hapo.
Mm.
Hizo zingine zote zilikuwa hivyo hivyo. Aipochi actually tulikuwa Aipochi kwa na nyumba, mimi pia sasa nimefungiwa nyumba.
Ah.
So tulikuwa mtu tunaweza lala kwake ni kwa Timeless ama kwa producer wetu Seville.
Mm.
So nasema hiyo time Odi dance ilikuwa na ile realness, yani tulikuja venye tuko, hatukwenda ati sijui unachiki wasanii wanataka kubuy manguo za video. Hiyo day tulikuja venye tulikuwa, na hiyo ndio ilileta gengeton. Gengeton ni kujeni hivyo venye mko kwa video, ni mtaa, twende hivyo hivyo.
Mm. Mm.
So iko ati sijui lazima tupange video safi, na thank God venye ilileta, ilifanya maboys, because for me siangaliange tu mtu anaimba gospel ama anaimba secular, as long as nikaa venye mimi wase wako na believe naweza anza kuimba gospel.
Yeah.
So the fact that niliingia kwa muziki ili ni keep busy na ikanifanya ni avoid maybe kwa engage kwa vitu zingine mtaani. So najua the more hawa sasa wanaimba hiyo gengeton, wameepukana, badala kuangalia maybe the content wanaimba, wameepukana maybe wangekuwa wana engage kwa wizi, wangekuwa wana engage kwa vitu zingine.
Mm.
Wale mabeste zangu wa karibu wa gengeton saizi hata ukiangalia content zao, wengine wanaimba, mostly wanaimba clean content. Juu mimi utaingi kuambia manzee, hizi vitu zenye mnaimba zitakusaidia, hazitawasaidia, cause nyie mtaona Jabidii ana drive, Jabidii anaishi fiti na aimbi hizo dirty content, but nyinyi mna struggle mtaani na mko na hizo ma million views.
Mm. Yeah. Mhm. Yeah.
So si all about hiyo like visa zingine mjua ngawa sasa watakuja kubadilisha content, but with time waache walearn, cause watalearn, wanaona yenyewe sisi tunaimba hizi madirty content, but angalia wala wanaimba clean content venye wanafanya fiti, wataitwa hivi mashow za corporate, wataitwa manini.
Mhm.
So wale mabeste zangu wa karibu kwanza, siku hizi wengi wao hata wameacha kuimba bangi, wameacha kuimba hao madem ile sana, wanatry kukuja na idea different zenye kila mtu anaweza relate nazo now.
Mm. Mm.
So but mostly si wanga si unajua saa zingine Wakristo tunakuanga wa judgmental, badala tu correct hawa wasee na love, tutawasema hawa wasee ni wabaya, hata tusi associate nao.
Sana. Mm.
But mi wewe ulikuwa best yangu, wewe ni best yangu, na nakwambia learn through mimi, ama naweza kuchukua tu nikupeleke raundi zangu na venye nafanyanga vitu zitakuinspire kuliko nikubague alafu sijakupatia chance hata ya kulearn this is the right thing.
Mhm. Mm. Kweli. Yeah. Sasa 2020 Uhuru akatuambia the first case of COVID. Life yako imechange aje tangu tuambiwe story ya COVID?
Hiyo ilinipiga, na najua wasanii wengi wanasema iliwapiga, cause unajua first mimi nilikuwa ule msanii, nilikuwa na plans mob, alafu na thank God yani for amekuwa akinipatianga maybe zile idea za tangulia huko mbele ufungue njia mob.
Mm. Yeah.
So hata 2020 ikiingia nilikuwa na focus venye ndaenda nje ya Kenya kupeleka juu. Unajua nikiwa Ghana mapasi ndo walikuwa wanani celebrate mob sana, yani unacheki most wakiniambia, hey, sound yako manze, hii ni street gospel, hii inaweza preach kwa street.
Mm.
But nikiwa huku Kenya nilikuwa naeka meeting na mapasi ni wa explain venye Shoot Satan ni word, nawaambia manze nimeitoa kwa hii word, ndio waseme aha, lakini so unacheki, but wale walikuwa manze hata hawajui nasema nini, wameona tu manze nimesema Shoot Satan na nimeinua mguu juu, wanasema eh, huyu msanii anaweza preach ya wase wako kwa street.
Ehe. The street.
So hiyo 2020 ikianza, jua 2019 ndio nimeshinda award Ghana. So 2020 bado nilikuwa obvious na maplan za Ghana, kuna makolabo nilikuwa nishapiga, tunafaa kwenda kufanya ma video na nini na nini. So kwanza ilini hit, alafu zile mabiashara unacheki saa zingine unajua ni aje hii do inakam, so wacha nitumiange hii, ni investing hii yote Juu najua ile mzito inakam.
Yeah.
So hizo maplans mazee zimekam tu once, zimekuita, alafu una imagine sasa what next. So ilini hit na najua iliit wase wengi. So na wase wengi mazee wameenter into depression mazee, wasanii.
Mm.
So na mi na thank God mazee kwa prayer ya mafans wetu. Kwa wale mafans walikuwa, unajua wasekasi tumezoeanga si ndo usaidiana.
Yeah.
But kuna hiyo moment yenye ilikuwa mafans wengine mwanzo wananipigia huko fiti. Yaani hiyo kitu ilikuwa inani encourage because unajua already umechange plan na ni ile ujui itakuja lini.
Yeah.
Na hata kama ulikuwa mtu wa kusave for a whole year, ikienda hivyo na ujui itafunguka lini, manze ilikuwa tricky.
Imagine.
But thank God manze amecome through. Yani siwezi imagine ati 2 years nimeishi for like 2 years nimekaa bila shows na nimesurvive.
Mm.
Yani ni God tu.
Mazee ni God.
Ni God manze.
So tuongee about the Groove Awards.
Yeah. So Groove, unasikia venye ni mzito?
Ni mzito mazee. Groove Awards. Na kwanza ni mbili.
Groove Award nasema actually mi unajua nikiwa 2013 nikiwa mtaani, hata nikiandikanga vimbada, nilikuwa naona Bahati akishinda ma award, so nilikuwa nasema, naambia mother najiona pale. But sasa unajua dancehall sikuwa iona artist yote wa dancehall amebeba ma award hivyo venye mimi nilikuwa na picture. Mimi nilikuwa naona venye Bahati anashinda award 4, anashinda award maybe hizo tatu zikifuatana. Hivyo ndo nilikuwa naona hiyo picture, but kwa dancehall side yangu sikuwa nimeona. But I think tu nilikuwa naambia God venye Habakkuk 2:2 inasema write it down now, usubmit it kwa God, ita come to pass.
Yeah.
So hivyo ndo mimi nilikuwa nafanya, na write it kwa mind yangu, naiweka chini na naambia God, namwambia manzee nataka ile kitu, sijui itakuwaje.
Mm.
So though hiyo time unajua hakuna hope, ushajua like hadi wasanii nakumbuka ati kuna wale mabesi zangu wenye kulikuwa kuna kama ni kama inafunguka then inakuja inazima, wanashikwa hadi na mkono na wasawabigi, tunaona manzee huyu sasa ndo anatufungulia njia tena inazima.
Yeah.
So mi hata nikiambianga God tu hivyo ilikuwa ile unaambia tu God. But sasa hiyo day 2017 ilikuwa 2018 ndo tulishinda za Odi dance. So 2018 tulishinda award 8.
Nane.
Award 8 manze. Tukakuwa tumevunja rekodi ya like Groove Award history. Na unajua sasa hao ni wasee wa mtaa, hawana connection, hawana nini, wameshinda hizi award zote. So hata tulikuwa tunashindwa, hapa tunasema nini?
Mm.
Umeongea speech zote mpaka zime. Actually tulishinda award mpaka zingine tulikuwa tunapatia madansa, tunasema manze wewe uli dance vizuri sana.
Chukua hii.
Enda hii kuinspire.
Eh.
So like God yani alikam through hapo juu tulikuwa kwanza tulikuwa tumechelewa. So tukiingia hivi kwa tuko kwa red carpet tunasikia hiyo collab of the year already inaitwa. So ni mbio mbaya tunaenda award na tumeingia. Na from hapo ikakuwa mpaka tulishinda award zote za Nairobi.
Eh.
Tukaacha tu za Western Song of the Year, Eastern Song of the Year. Yani hizo huko bali penye hatukuwa tumenominatiwa, but place yote tulinominatiwa tulibeba.
Eh.
Yani tukakuwa God alikuwa anatuprovia kitu juu haikuwa about strategy. Tukiingia kwa industry hatukuwa tuna connection, tunajuana na msee, hatukuwa tunajua maybe hata hizo ma interview ama tuseme tunajuana na ma presenter. So God tu alikuwa anatuprove manzeni aje hiyo trust tu mliweka kwangu ndio inawapatia hiyo influence na like nyinyi mfanye tu kuni glorify.
Mm. Kuna hii narrative ya nyinyi wasee wa gospel hamsupportiani sana.
Unajua like ijaikuwa kwanza mimi siwezi support hawa sana wanasema umetoka gospel juu hakuna support. Cause first of all hawa walikuwa na support akina nani? Na ijaikuwa about kina nani wanakusupport. Inakuwa cause unajua ni God ametuita kwa hii ministry. Ukisema ndatoka juu ya Jabidii haja ni support, then unacheki tuna fail, msee ametutuma ama msee ametuleta kwa hii game. So first of all mimi hata nikiingia, by the way, sikumbuki maybe tukipatiwa support na wasanii, but support ilikuwa inatoka kwa mafans.
Yeah.
Hata challenges zilikuwa zinafanywa na mafans. Na wasanii saa zingine wanakuanga wanafollow maybe, na pia huwezi blame mtu. Maybe unajua unasemanga kwa hizi platform umewekwa hapo ujiuze ama unauza kitu wenyewe unadai.
Mm.
So mi utapatanga kwa post kwa account yangu naweza post. Sidhani, sioni kasi, sijai, sidhani, maybe artist wakubwa nimepost ni few. But mimi huokotanga tu ngoma ya upcoming yote hapo na post. Na okota tu mtu hata sijai ongea naye na post.
Mm.
So na hiyo ni venye mimi nadai. Si venye like maybe ati venye maybe wewe msanii unataka nikusupport ndio lazima nikusupport. So siwezi sema ati hakuna support. Kwanza hakuna watu wenye washai walikuwa na unity mpaka watu wa secular wanatamani.
Mm.
Unajua kwanza Groove Awards tu kwanza hata wasanii wa secular walikuwa wanatamani mpaka hiyo Groove Award, mpaka walikuwa na kama Groove Award wanataka tu wakuje tu waone, wanaona ndio the biggest thing.
Mm.
Tulikuwa tunapatana Tulikuwa ni kuna wasee wangeweza tushikanisha wote pamoja tuende hata hizo maybe hizo ma prayer day yenye hakuna watu wa secular walikuwa nayo. So tukidanganyana tuseme ni aje hakuna support side yangu siwezi cause like hatukuanga na hiyo agenda ati lazima unisupport by kunipost.
Mm. Yeah.
So tukisema hakuna support juu ya kupostiana, then maybe hiyo itakuwa nadanganya.
Mm-hmm. My favorite song. Hey, Bila Jasho.
Eh, manze, Bila Jasho.
Manze mnatutolea video lini?
Bila Jasho kwanza. Actually unajua Bila Jasho, Bila Jasho kwanza mimi na Timeless tumetoa ngoma kaa hii ni Bila Jasho ni ya 4. Na kwa hizo song hatujaipanga.
Mm-hmm.
From Odi Dance, KDF, yani hatujaipanga tunatoa song. So this time around unajua nimeambia Timeless ni aje, tunafaa kutoa.
Mm.
Wewe unaonaje tunafaa kutoa song because it's been a while tuliachia watu kwa Kanyagalami na tukanyamaza.
Yeah.
Then hata hizo idea ukiangalia Bila Jasho. So si tu Timeless amecome home tunapiga hesabu, mazee hebu tu vibe. So producer anacheza cheza beat hapo kando. Hiyo beat inatubamba. So tunasema mazee, Bila Jasho, unajua ni Timeless sana.
Mm.
Unajua Timeless anapenda tu ku vibe. So na song ikakuwa hivyo, na same day unajua si hatukuongea wala tu strategy sijui hiyo song iende kwanza ingie kwa ma platform ama tuweke kwanza sijui wapi wapi ndio tuambie wase tume release. So same day after recording tukadance hapo hivyo, na hivyo ndo tukaipost hivyo ndo Timeless akapost kwanza, akapost ni aje tunatoa song, na kesho yake akakuwa na post ile video tu tulidance.
Mm.
So na hivyo ndo ikakuwa inaenda. So yani like haikuwa all about strategy, na sasa hata tujafanya video cause unacheki si ati kitu imepangwa, ni ile design yenyewe mnafanya song wasa wanapenda, alafu tunaangalia so later on tutafanya nini. But thank God mazee wase wame respond fiti.
Sana.
Pale TikTok mazee big up, wase wale wa Instagram, pale YouTube mazee big up sana.
Mm-hmm.
So hiyo support yenyu mazee ndio inatupush kufanya muziki, because actually it's been a while.
Mm.
So zingine tunapiga hesabu mbona nitoe ngoma na hii corona na maybe sitai perform, but love ka hiyo yenye unashiki mazee itapatia wasee happiness, itapatia cause raha yetu ni kuona mazee wasee wamejibamba, unacheki wasee wame have fun.
Yeah. Mm.
Tunasema hii during hii period ya corona kitu imetu kama tungekuwa maybe na hizo muziki za genge tu za kufurahisha wasee hizo manini, which side yetu ya gospel na feel ndio tulifail because unajua tu kwa hiyo consistency, tulikuwa tunapati, tulikuwa tunafeed wasee wetu na muziki vifiti.
Yeah.
So but saa hizi mazee, saa hizi like wasee expect a lot, but video ya Bila Jasho inakam, maybe tuta involve wasee, tuta involve mafans, tutafanya nini, yani wasee expect juu imekawia sana, hatutaki kuwapatia kitu hivi hivi.
Mm. Yeah, lazima mtu involve, lazima tufanye ma challenge.
Yeah. Wazee.
Tukimalizia niko na ka quick fire hapa. Kuna event mbili ya Willy Paul, Bahati. Utaenda gani?
Mi ni fan wa hawa wasee wawili wote.
So you have to choose one.
But acha niseme ndaenda ya Bahati.
Mm-hmm.
Ndaenda ya Willy Paul. Ndaenda ya Willy Paul cause unajua Willy Paul kutoka hizo day manze alikuwa anasumbua.
Mm.
Bahati like unajua mi obvious kulingana na ngoma zenye mi hudu ndaenda ya Willy Paul cause unajua Bahati saa zingine atalialia, so sitaki kuhuzunika, nataka ile design tuende tukiendanga vile gele gele hizo masongo. So nimekopia fan wa Willy Paul but na watambua wote, but this kwa saizi juu ni between hawa wawili naenda ya Willy Paul.
Mm. You have to choose one. Kamene Goro, Caroline Mutuku.
Acha niende na Kamene.
Kwa nini?
Hivyo tu.
Juu ni myang.
Juu la kuchuzwana.
So then the last one, Hope Kid, Mr. Seed.
Hopkid Mr. Seed.
Mm-hmm.
Hiyo ni tricky. Hiyo ni tricky.
Tricky, tricky. Mm-hmm.
Dancehall, napenda dancehall sana, hiyo ni Hopkid. Napenda hiyo vibe ya Mr. Seed pia.
Mm-hmm.
So hapo ni tricky, but kwa sasa acha niende na Hopkid at least, dancehall hapo hivyo.
Mna vibe almost the same. Okay, asante sana. Thank you so much.
Nashukuru sana manze.
I'm so honored.
Thanks for having me.
You are so humble, the most humble celebrity in Kenya ever.
Nashukuru. Nashukuru manze.
Thank you so much. Tukimalizia utupe socials zako.
Yeah, so manze mi Instagram Jabidii_music, Twitter Jabidii_music, YouTube Jabidii Music manze, subscribe hapo hivyo, Facebook page Jabidii Music.
Mm.
So kuna Jabidii KE manze amekono watu manze, usikoniwe hapo nje.
Message to your fans tukingojea Bila Jasho.
So message yangu manze yani tu ni like kwanza shukran kwa support yenyu na to believe manze kuna God tu. Ndaambia tu manze kuna God is real na to believe kuna God na yeah, muziki zinakaa.
Mm-hmm.
Thank you so much, Jabidii. It's been an honor.
Shukrani sana.
Naweza taka sana tukipushi YouTube tufike like 20K subscribers, tufanye kitu ingine wazimu.
Sawa sawa, maze actually itaweza. Tunajua kitu fiti already ishaanza na nayo tu kabisa.
Yeah. Ah, nashukuru sana. Thank you so much. I've been with the most humble Kenyan celebrities. Mazee sijai imagine naweza pata msee ametulia hivyo wa Kenya. I just called him jana nikamwambia si tunaweza fanya interview, akasema no problem, just come. Na tukafanya hiyo story. So nyinyi wengine maceleb, tafadhali tafadhali just be humble, it won't cost you anything. Kindly subscribe to my YouTube channel na muende pale Jabidii Music, msubscribe channel yake na muwatch, mfanye hizi ma challenge. Bila Jasho is a hit, Odi Dance is a hit, Vimbada, actually Vimbada, okay, nitakupitia hiyo story kando.